Zaburi 37:8, Biblia inasema ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maanake mwisho wake hakuna maamuzi mazuri. Mwisho wake ni kugombana, mwisho wake ni kupigana, mwisho wake ni kutenda dhambi, na hakuna maamuzi yenye mantiki tuliyojifunza utayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. 15:1 Mithali, 15:1 Mithali. Jawabu la upole, sasa kinyume cha hasira. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Pointi yetu nyingine, ukweli huleta maamuzi sahihi kwako na kwa wengine. Siku zote jambo lingine hilo la 8, ukitaka kuingia ama kufikia kwenye maamuzi sahihi, jiambie wewe mwenyewe ukweli, usijidanganye. Mambo yote unataka kuyaamua, jiambie ukweli. Unajua ukweli unaanza kwa kujiambia wewe mwenyewe. Kuna wengine wanajidanganya. Anajua kabisa hichi kitu ni hivi, lakini anaamua kujidanganya yeye mwenyewe, alafu anakwenda kufanya maamuzi, utakuwa unakosea. Bwana Yesu nasifiwe sana. Ili uweze kufikia kwenye maamuzi sahihi, hakikisha unajiambia ukweli wewe mwenyewe, lakini unaambia ukweli na watu. Kumbukumbu la Torati 16:9, usipotoe maamuzi wala usipendelee uso wa mtu wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya mwenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Yaliyo haki kabisa ndiyo utakayofuata, ili upate kuishi na kurithi nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Anza kujiambia ukweli wewe mwenyewe, ndipo utaelekea kwenye maamuzi sahihi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kama unataka kuchagua biashara fulani, anza kujieleza wewe mwenyewe ukweli.